This is BMTV online channel.
Naitwa Beatrice Dominic, ni msimamizi wa uchaguzi kwa majimbo ya Kibamba na Ubungo. Ulitaka kujua ni utaratibu gani ambao msimamizi wa uchaguzi anatakiwa utumie kabla ya kutoa fomu za uteuzi wa wagombea. Utaratibu uko wazi na unaelezwa kwenye sheria ya uchaguzi, lakini pia unaelezwa kwenye maelekezo ya vyama vya siasa kwamba mgombea anayetarajia kuchukua fomu atatambulishwa na chama chake kwa msimamizi wa uchaguzi, na kwenye maelekezo hayo atatambulishwa kwa ngazi anayogombea. Sasa atakuwa au katibu wa wilaya au katibu wa jimbo au katibu wa mkoa. Na kwa hiyo kilichofanyika kwa jimbo la Kibamba siku ya tarehe 13 mida ya saa 8:01 alikuja mgombea wa ubunge kwa jimbo la Ubungo ndugu Boniface Jacob na barua ya utambulisho kutoka kwenye chama. Nilimhudumia nikamkabidhi fomu zake zote kama ambavyo maelekezo ya tume yanataka. Lakini siku hiyo hiyo saa 10 kasorobo nikiwa ofisini, nilikuwa hata sijatoka, akaingia mgombea mwingine akajitambulisha kwa jina la Athman akiwa na barua ya utambulisho toka kwa katibu wa mkoa kama ilivyokuwa barua ya Jacob, the same day saa 10 kasorobo.
Yaani Kibamba pamoja na Ubungo pamoja.
Alianza Ubungo saa 8:01.
Kwa Ubungo.
Alikuja na kundi kubwa la watu, nikamhudumia akaondoka na fomu zake. Saa 10 kasorobo alikuja mgombea mwingine, wao walikuwa wawili, akajitambulisha kwamba ni mgombea wa Chadema kwa jimbo la Kibamba, na tukapokea barua yake imesainiwa na katibu yule yule wa ngazi ya mkoa. Kwa hiyo nilipokea nikamhudumia kama ambavyo utaratibu uko. Sasa hiki kilichotokea kwa Chadema kuja kufuata fomu mara ya pili sio utaratibu, na niliwapa ushauri kwamba inapotokea hivyo kwamba hawamjui ambaye amechukua fomu wakati barua imetoka kwenye chama chao, ni muda mwafaka kushirikiana na vyombo vingine ili wawasaidie apatikane huyu aliyechukua fomu, kama wao wanavyosema ni mhuni, ambaye mimi siwezi kujua kama ni mhuni au kweli amependekezwa na chama chao. Kwa hiyo utaratibu uko hivyo, na kwa mujibu wa sheria ni mgombea mmoja kwa chama kimoja. Siwezi kutoa fomu nyingine kwa mgombea wa Chadema kwa jimbo la Kibamba kwa sababu tayari fomu imeshachukuliwa. Na nimewaenda mbali zaidi nikawashauri kwamba ni vyema kushirikiana na vyombo, apatikana aliyechukua fomu ambaye wao wanamuita mhuni, ikirudi ile fomu basi mimi niko tayari nitawapa fomu nyingine, lakini baada ya kupokea ile fomu ambayo imechukuliwa na mtu aliyetambulishwa na Chadema.
Okay. Na taratibu zikoje?
Ndio.
Kimfano, labda yule mgombea ambaye amekabidhiwa fomu, amepewa fomu ambaye amekuja na utambulisho kutokea Chadema moja kwa moja, endapo labda chama kabisa yani hakimtambui yule mhusika, taratibu zinakuwaje pia hapo?
Ndio.
Labda huenda yule mtu amekuja na amefoji labda hivyo vitu na akaleta mezani.
Sasa kwa kuwa mimi sio mtaalamu wa forgery, unaona ugumu unapokuja, na mwanasheria alieleza vizuri sana kwamba yani mimi kama msimamizi siwezi kutambua kama hii barua ni forgery. Inawezekana kuna mgogoro ndani ya chama chenyewe, wenyewe wametengeneza barua kama hiyo na akaletwa tena mwingine. Kwa hiyo itakuwa kazi ni kugawa fomu. Ndio sababu nimesema swala hili ni la chama chenyewe, kwa maana chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia waripoti kwenye vyombo vya dola ili kazi ifanyike kadri watakavyoona inafaa, na kama watafanikiwa basi nikapata zile fomu ambazo zimechukuliwa, ni right yao kupewa fomu nyingine, lakini lazima za mwanzo zirudi.
Kwa hiyo okay.
Chama kimoja, mgombea mmoja kwa jimbo, na fomu itakayotoka ni moja.
Okay. Naomba uwape ushauri wako chochote ambacho kwenda kwa vyama vya siasa hivi ambavyo huenda sasa hivi vinakuangalia.
Ndio. Yeah, ushauri wangu kwa vyama vya siasa, kwanza in fact nishukuru vyama vingine vyote pamoja na Chadema jimbo la Ubungo, hawajanivuruga, na vyama vingine vyote ambavyo wameendelea kuchukua fomu sijapata shida kama hiyo. Wamekuja wengi, sasa hivi ninasubiri vyama kama vitatu tu ndio ambao hawajachukua fomu. Ni shauri kwa wale ambao ni bado wawe na kauli thabiti kwenye vyama vyao, kwa maana ya kwamba wale wagombea watakaowaleta wawe kweli wamekubaliana kwenye vyama vyao na kusiwe na mizungukano ndani ya vyama, kwa sababu ninachokiona kilichotokea Chadema ni kwamba inawezekana ndani yao kuna tatizo, kwa sababu barua iko inaonekana imetoka kiofisi. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu nisingeweza kumkatalia mgombea fomu kwa sababu barua inaonekana ni imetoka kwenye chama.
Okay, tukushukuru sana na tuendelee pia kushirikiana.
Asante. Asanteni sana.
Asante.
Asanteni.
This is BMTV online channel.